Serikali ya Kaunti ya Isiolo imetangaza uamuzi wa kuzuia kwa muda kupokea miili kutoka nje ya Hospitali ya Rufaa ya Kaunti ya Isiolo na kuhifadhiwa katika chumba chake cha kuhifadhi maiti. Kwa mujibu wa naibu gavana ambaye pia ni waziri anayesimamia huduma za afya James Lowasa, chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali hiyo kina uwezo wa kuhifadhi miili 12 kwa sasa, lakini kwa sasa kituo hicho hakina uwezo zaidi wake kutokana na kuwepo kwa miili mingi ambayo haijaweza kuchukuliwa. Aidha, alibainisha kuwa mashine tatu kati ya nne za kuhifadhi miili katika kituo hicho ni mbovu, hali inayosababisha uongozi kutegemea njia nyingine za kuhifadhi miili ya watu kama vile kutumia formalin na uwekaji wa maiti, wakisubiri kukarabatiwa kwa mashine mbovu ambazo mchakato wake wa utoaji zabuni unaendelea.
The number of machines in this mortuary are 4, each accommodating 3 bodies. So 3 of them are broken down. Those are the ones that need to be repaired. But the only one that's functioning is actually accommodating around 3 bodies. And together with the embalming and the other chemical methods, we are able actually to take care of the bodies originating from this facility. Yes, but our capacity has been limited for now, so we will not be able to take bodies from outside the facility.
Kupitia barua iliyoandikwa na kutiwa saini na msimamizi wa matibabu wa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo Daktari Hussein Abdi na kunakiliwa katika kituo cha polisi cha Isiolo, kituo cha polisi cha Archer's Post, kituo cha polisi cha Sere Olipi, kituo cha polisi cha Subuiga na kituo cha polisi cha Tigania, polisi wamearifiwa kuelekeza miili yote kwenye vituo vingine hadi usimamizi utakapoondoa miili yote ambayo haijaweza kuchukuliwa na kurejesha utendakazi kamili wa mashine zote mbovu.
Of the reason as to why we are actually doing the suspension of receiving bodies from outside is just because other than the limited capacity, we intend to award that tender by 8th. So by then we are giving the relatives adequate time to redirect their bodies for the period when the contractor will be on site repairing the machines, so that it will not create any other inconveniences by then.
Lowassa alisema kuwa moja ya sababu za kusitisha uhifadhi wa miili kutoka nje ya hospitali ya rufaa ya kaunti ni kuupa uongozi nafasi ya kutosha ili kwanza kuondoa maiti ambazo haijaweza kuchukuliwa, mchakato ambao tayari unaendelea kwa kuwa mahakama imetoa kibali cha kuziondoa na kuzielekeza katika vituo vingine ikiwa familia hazitakuwa zimekusanya miili baada ya siku 21. Kituo hicho kwa sasa kina miili 11 ambayo haijaweza kutwaliwa.
Disposal of unclaimed bodies is done through a legal procedure where the health departments go to the courts and seeks permission to dispose unclaimed bodies. Right now we have around 11 unclaimed bodies, of which already plans are at an advanced stage within the court to get permission to dispose those unclaimed bodies. So we are given 21 days, of which I think is almost there. If the relatives will not come for the bodies, then we'll have the permission of the court to dispose those bodies.
Kwa mujibu wa Lowassa, baadhi ya miili iliyoletwa na polisi kutoka kwenye matukio ya mashambulizi ya majambazi au hata ajali tayari imeharibika kwa kiasi fulani ambayo inahitaji mashine za uhifadhi zinazofanya kazi ipasavyo. Hivyo chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa kitafunguliwa tu iwapo vyombo hivyo vitaweza kukarabatiwa.
Sometimes the bodies from outside might be from maybe bandits, the crimes that are happening outside there. Before they are brought in, they will have decomposed some extent. So once they are here and they are not preserved well as such, that's the reason as why sometimes you get that extent of a stench from around the mortuary.
Alipuuzilia mbali uvumi unaoenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa chumba hicho cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Isiolo haifanyi kazi, akisisitiza kuwa shughuli za kawaida zinaendelea katika kituo hicho, huku serikali ya kaunti ikianzisha ukarabati mkubwa wa mashine mbovu ili kurejesha utendakazi kamili.
As for the letter that was actually circulating in the social media, we have not closed the mortuary. It is still functional. It's only that we are limiting the bodies from outside.
Hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo imekuwa ikipokea miili mingi kutoka nje ya hospitali ya SWA kutokana na mashambulizi ya majambazi na ajali zinazotokea katika eneo hilo, lakini sasa itahifadhi miili kutoka hospitali hiyo hadi mashine mbovu za kuhifadhi miili hiyo zitakapokarabatiwa. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, informing and entertaining.